Ni juzi niliwaambia hapa ya kwamba kama uelewi Raila Odinga, bahati yako mbaya. Utakuwa hapa mwanakwaya nonsense, unaongea matope, akili mbovu, lakini hujui Raila Odinga anataka nini. Niliongea hapa juzi, ni siku mbili leo. Nikasema ya kwamba Edwin Sifuna ni Raila na Raila ni Edwin Sifuna. Mkasema oh, sasa unasikia akili mwenye kila sema kuna. Raila leo ameongea Kakamega bado unapinga kuna. So hakuna ni gani? Bado hujaelewa, yaani akili yako ni mbovu. Akili kama ya uji. Kwa sababu Prime Minister Raila Odinga leo Kakamega leo hii ambayo mchana bado anazungumza saa hii akasema Sifuna kona haki na Sifuna ni ODM na atazidi kuongea hivyo. So wewe unasema hakuna, wewe kuna chama. Si akili yako ni mbovu kama akili ya malaya. Mimi nasema hivi ya kwamba Mheshimiwa Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, ninarudia ya kwamba ulka na tabia ya ODM hii najua ya kwamba kama ODM utakikani, uliza Ababu Namwamba, uliza Isaac Mwaura, uliza Ali Hassan Joho, watakuambia ODM ni nini. Lakini kama Sifuna anazungumza na bado yuko tu tena anazunguka na Raila Odinga, akienda Nyanza anaongea vile anataka, akienda Western anazungumza vile anataka, then wewe unakuja hapa, oh, Sifuna ni Mluya. Nani nakwambia Raila Odinga ni Mjaluo? Nani alikwambia? Bwana, kuna sometimes tumia akili yako. Akili sikuwa helmet ya pikipiki. Tumia akili yako. My friend, ODM ni Raila Odinga, ninarudia. ODM ni Joho. ODM ni Nyong'o. ODM ni Orengo. ODM hawa watu watatu. Na ukiona kwamba anazungumza, Edwin Sifuna anazungumza tu vile mbele ya Odinga anaongea vile anataka, anarudi tu. Anazungumza, then mnapata jinsi mbunge mwenzangu amesema wengine ni chokora. I agree. Ya kwamba wengine ni chokora. Mtu anafungua mdomo, yeye mwenyewe si life member ya chama. Mwenye chama hajasema Edwin Sifuna ni mbaya. The only nataka kuambia wale wafuasi wa ODM, wafuasi. Unajua mfuasi ni mtu hana mwelekeo. Ukipiga right anaenda right. Ukienda left yeye anaenda tu na wewe, yeye ni mfuasi tu. But wale ambao ni wandani wa ODM wanajua kwa nini Edwin Sifuna anazungumza. William Ruto is a one term president. Na hiyo ndio Raila Odinga ako ndani. Ndio maana amekubali Edwin Sifuna azungumze vile anataka. Then wewe Kachara unasema oh, Mkikuyu alinitesa, nataka nipunish Mkikuyu. Wewe mwenyewe huna hata 10 bob. Unataka kupunish mtu ya bilionea. Mkikuyu amenitesa, lazima raundi. Mkikuyu lazima ajue mimi nani. My friend, mwenye pesa huwezi pigana nayo. Huwezi. Mwenye pesa huwezi pigana nayo. Ndio maana Mheshimiwa Raila Odinga anajua namna anafanya kazi na Wakikuyu. Then wewe unakuja hapa, wewe Wakikuyu ni mbaya, usiku au wabunge wanakudanganya wanakula na Wakikuyu. Ndugu zangu, jambo la education. Ndugu zangu, William Ruto ambao nyinyi wafuasi wa ODM mnasema 10 bila break. Tarajia mtoto wako ule umezaa, utakaa naye kwenye mlango mkiangalia macho, unaanza kulia kisa mtoto wako anaanza kukufuata nyuma na kilio pia. Kwa sababu hauna namna. Education ni kitu ya maana. Elimu ndio nguzo katika kwenye jamii. Elimu na afya ni nguzo kwa jamii. Then wewe unaambia Ruto 10, Ruto mwenyewe hana haja na masomo yako kwa sababu alimaliza kusaa. Hakuna mtoto wa Ruto analea. Ruto alimaliza na uzazi kitambo. Ndio maana Monday to Monday ako juu ya gari, Sunday ako kwa kanisa, then akichoka anaenda nje ya nchi. Kwa sababu alimaliza kulea. Ndugu yangu, usilaumu Mheshimiwa John Mbadi. Laumu kiongozi wako ambao unasema 10 bila break. Na naomba sana kama itawezekana Ruto aende hata miaka 40.
Yes.
Ndio nikuone wewe mwenyewe wenye mnaimbia 10 bila break, nikuone jinsi utasomesha mtoto wako wewe mwenyewe.
Mjukuu, ongea.
Kwa sababu mwenye anasema 10 hana girlfriend, hana bibi, hana malazi, hana namna, hana network yoyote. Ye mwenyewe ni mzee amechanganyikiwa hapa Nairobi. Miaka 70 baada anasema 10, hana bibi na hana mtoto. Na hana nyota, hana melekeo yoyote. Ndugu zangu, Mheshimiwa William Ruto hana nia yoyote kukusaidia wewe maskini, ila anataka wewe maskini ndio msaidie kuwe tajiri kama Kenyatta family, ila kuwe tajiri kama Kibaki family. Mzee, punguza hasira. Hasira ndio ilikufanya hujakuwa tajiri, ndio maana bado uko hapa Nairobi. Punguza hasira bro.
Wakati punguza sera, punguza sera na kofia kama ya mchawi, punguza sera.
Tajiri gani? Hiyo reflector ndio utajiri.
Nataka kusema hivi. Serikali hii iliyoko mamlaka ni serikali yenye hana ajenda yoyote ya maendeleo. Number one, nataka kukuambia kitu moja. Kama heshima ni traffic two way. Kama unaheshimu na expect nikuheshimu. Hiyo kwa Biblia gani? Ndugu yangu, laana wewe usalesa launu, unalesa launu punda kwa sababu hauna hata mtoto ya kulaunu. Nataka kusema hivi. Jambo ya elimu. Jambo ya elimu. Huyu anaweza laani tu punda. Jambo ya elimu. Nataka kusema hivi ya kwamba elimu ya taifa la Kenya, mtu ambaye ako na shida nayo ni William Ruto. Jambo la pili, yule mtu ako na shida na elimu ya Kenya ni wabunge. Kwa sababu without MPs William Ruto hawezi fanya chochote anataka. Lakini wabunge wetu ndio mbovu. So kabla tutoe Ruto, tuanze na wabunge. Tuanze na wabunge chini ndio tuende kwa William Ruto. Kwa sababu wabunge ndio wanafanya matakwa ya nani? Ya Mheshimiwa William Ruto. Kisha waziri ana mamlaka. Mbadi ana chochote ya kufanya kwa hizo mambo ya elimu. Elimu ni William Ruto ndiye ako na nia ya kwamba nataka Mkalenjin asisome, Mjaluo ya tutam asisome, Mluya tutam asisome, kwa sababu wao ndio watatuta hao watatu. So nyinyi shida yenu ni William Ruto, si Raila Odinga. The main problem ya wananchi wa Kenya ni Mheshimiwa William Ruto, sio Kalenjin. Kwa sababu kuna Kalenjin maskini kama mimi. Kuna Kalenjin ambao kuna biashara ambao biashara yao inaharibiwa na nani? Serikali William Ruto. Then unabebeshwa mzigo ya 16%. Hiyo 16% Ruto anataka kukuwa tajiri kama Kenyatta. Anataka kuwa tajiri kama Moi. Kwani kama alichelewa kuzaliwa, wao waliiba mali kama sisi ni wajinga. Sasa sisi wajanja sana. My friend, kula kwa urefu ya kamba yako William Ruto. Free education utafund, upende usipende. Hiyo Ruto atafund, apende asipende. Hiyo apende asipende. 2027, 2026 watoto wanarudi darasa full 24,200. Jinsi Uhuru Kenyatta aliachisha. Mambo ya upuzi ya William Ruto, mambo ya affordable housing waende wafanye binguni. Hapa Kenya tunataka elimu na afya. Hiyo makao yengine, kuna makao mazuri ya gold kule binguni. Akitaka mahali ya chakula aende binguni, kuna nyumba makao Yesu alienda kujenga. Hapa Kenya Ruto atafanya free education, apende asipende. Mtu wa two term utajua kwa umbwa na nje.
Basi, basi, basi.
Ya shule, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, wakati election iliisha, kulikuja watu wameungana wakasema wanatengeneza broad based government. Kwa broad based government, ODM ikasema imetoa expert, wakachukua experts wanne ikapea serikali. Ukichukua expert upatie watu, upatie mtu, umepatia mtu mwenye anakusaidia kazi na anaifahamu. Unajua experts walikuwa wametuahidi wakiwa ile pande ingine ya ODM watapatiaga kila household yenye haijiwezi 6000. Mheshimiwa Spika, na hata ukiuliza kila mtu alikuwa anatarajia hiyo 6000. Tatizo ya hii 6000 saa hizi ndio unaanza kuona na hawa experts. Wameona badala wapatie watu 6000 waanze kunyang'anya kwanza zile familia zenye ziko na watoto kwa shule 6,000. Ukitoa Mheshimiwa Spika, kwa 22,000 ya capitation, ukitoa 6,000 inabaki 16,000. Mheshimiwa Spika, ukiwauliza ni sababu gani hizo serikali zingine zilikuwa zinaweza kufanya hivyo, lakini hao hawawezi, wanasema ati watoto wameongezeka wengi. Mheshimiwa Spika, watoto wakiongezeka wengi, si pia kodi inaongezeka? Juu ushuru tunalipa kwa kiwango ya juu. Sasa hiyo ndio agenda yenye ilikuwa ya 6000. Sijui kama unaona direction yenye inatake. Pili, Mheshimiwa Spika, ukiangalia leo siasa venye inaenda, mimi naangalia naona ODM kuna kitu imeweka tu, ni venye wajaitangaza, inaiva tu huko chini chini, lakini wakati wataitangaza huenda ikawacha sisi wote tumeshtuka. Ukiangalia ground ya leo huko Western ni kama ilikuwa ya one term. Hata walikuwa wanangojea Raila aseme one term. Ni kama, lakini kwa roho zao, si unaona mtu alikuwa na address alafu anawaambia nyinyi ndio mnaniambia. Kwa hivyo wale wenye wako katikati ya watu au hiyo raia ilikuwa hapo, hiyo delegates, Kwa roho zao ziko one term. Na kama hao viongozi wa ODM wanafuata roho za hao wananchi, Mheshimiwa Spika, watamalizia na one term. Kama umeangalia ile kitu ime happen leo.
Endelea bana.
Wacha tu Spika kwanza aendelee.
Sasa speaker ni anapiga kelele.
Mheshimiwa Spika, mimi nina matarajio kubwa sana. Nina vitu mbili mimi naangalia. William Ruto amesha sense defeat. Na survival ya William Ruto kusurvive ni moja. Asimamishe Raila Odinga. Hii tu ndio survival yenye iko. Zile kambi za Raila Odinga zenye zilikuwa zinapea Raila Odinga joto hazijafuata Raila Odinga kwa broad based government. Ya kwanza ni Kisiland. Ya pili yenye inaonekana kwa macho ni Luhyaland. Na huenda Coast pia ikajitoa. Zikijitoa zitamwagilia opponent wa William Ruto. So William Ruto ndio survive, lazima arudishe Raila Odinga kwa race. Raila Odinga akirudi kwa race, wakuje number 1 ama number 2. Kusikue na mtu mwenye ako na 50 plus 1. Hawa candidate wote, opposition, Raila Odinga na William Ruto, wasikuwe na 50 plus 1. Alafu baada ya kukuwa na rerun, sasa Raila akuje ambie hizi kambi zote zenye zilikuwa na wafuasi wake, kama ni Wakisii tuseme aende kuwa convince, awaambie sasa juu tujapata, mimi nawaomba tu tutengeneze mkataba na hii serikali yenye na William Ruto. Sasa tuandikiane. Tukiandikiana tutengeneze serikali pamoja. Awahamishe sasa kwa juu, kwa sababu mara ya kwanza amejaribu kuwahamisha wamekwama. Sasa lazima awarudie tena nyumbani, akuje awahamishe. Ya mwisho ni mambo ya governor. Mheshimiwa Spika, governor ya Nairobi, hakuna kitu ngumu sasa kama governor wa Nairobi. Serikali ya Nairobi inakuwa ngumu sana. Saizi hata Sakaja anaweza kupumua kwa sababu kuna jamaa ameenda Amerika. Na akirudi tena anaanza tena joto. Mheshimiwa Spika, saizi yako vacation. Namalizia tu Mheshimiwa Spika. Kuna watu wanne wenye saizi wako na uwezo ya kukuwa governor wa Nairobi. Mtu wa kwanza ni mbunge wa hapa Babu Owino. Mtu wa pili ni James Gakuya. Mtu wa tatu ni huyo Sakaja kujirudia, lakini sioni kama anaweza jirudia. Na mtu wa nne ni Kagure. Mheshimiwa Spika,
Malizia bana.
unajua
Wachana na ule ongea bwana.
Yeah.
Mheshimiwa Spika, sawa.
Ule spika anakuanga heckler ongea.
Mheshimiwa Spika, kwa msemo yetu ya jamii yetu ya Kikuyu wanasemaga chui inawindwa na mtu na shemeji yake. Hao watu wa mlima wasipopatia Gakuya kura, kuna uwezekano wapatie Babu Owino. Hizo hao watu wawili. Lakini kwa Sakaja, Mheshimiwa Spika, kwa Sakaja ni mimi naona ameshaisha. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, Sakaja alipata kura 400,050 kutoka kwa watu wa mlima peke yake.
Wewe unasahau Mredi hapo.
Na hiyo 450,000 ya Nairobi leo Sakaja hana
Baba alishinda na Mredi. Baba alishinda na Mredi.
We, hii machungu uko nayo.
nayo. Hawezi pata 10,000.
Hii machungu uko nayo utapeleka Homa Bay.
Babu naye anahakikisha lazima anguke
Hiyo kura ikimuondokea Sakaja,
Ah,
Nairobi na mrudi nyumbani.
unajua anabaki nini?
kuna
Aya, si mrudi
Mheshimiwa Spika, hiyo kura ikiondokea Sakaja anabaki na 200
utarudi bila hiyo tunaweza. Ah, uongo.
Akirudi kwa Raila atapiga.
peke yake. Na hiyo 200 ukimuongezea kura ya tuseme ile jamii yenye kubwa ina support broad based government ya Wajaluo, of which haiwezi fikisha 50,000 kuongezea Sakaja kama Babu atasimama. Hiyo na kuhakikishia leo, wakienda kwa ballot wapate Babu Owino na Sakaja, Sakaja akipata kura mingi ni 50,000. Hao wengine wote,
Kimilili constituency.
Mheshimiwa Spika, hao wengine wote wataweka kwa Babu Owino. Sasa mimi nilishangaa ukiwa kwa floor ukisema kama Sakaja atasimama na Babu Owino asimame, wale wa Kikuyu watakuwa na urahisi ya kupata. Hata hao nikukumbushe, wanakuwaga watu sio wanyama. Mheshimiwa Spika, kitu yenye itafanya tuchague gavana wa Nairobi ni uwezo ya kutendea kazi watu wa Nairobi. Pili ni uwajibikaji yenye uko nayo na watu wa Nairobi. Saa hizi Sakaja already ameshatuonesha hana uwezo.
Uwezo wenye ako nayo ni moja tu ya kutafuta watu 5,000 na kuwape marungu na kuwaeka town. Uwezo ingine haiko. Mheshimiwa Spika, nikimalizia, Sakaja amekuwa akiadaa watu na Dish na County. Mheshimiwa Spika, nilikuhesabia juzi nikakwambia Dish na County iko na watu zaidi ya wanne wenye wanafadhili Dish na County. Serikali ya Ufaransa, serikali ya Kenya, serikali ya county na wasaramia wema wa Nairobi. Mheshimiwa Spika, sidhani Sakaja akitoka serikali ya Ufaransa itatoka kusaidia huyo kijana mwenye alikuwa anafaa asome. Sidhani Sakaja akisoma serikali ya kaunti itakataa kufadhili huyo kijana. Sidhani Sakaja akitoka mfadhili mwema wa Nairobi wa Kenya atakataa kupea mtoto asome. Sidhani Sakaja akitoka serikali ya Kenya itakataa kufadhili huyo mtoto. Kwa hivyo sioni haja ya Sakaja kuwa gavana wa Nairobi.
Haya, mimi nimeona Kim ameileta hiyo siasa yake vizuri. Mumeona the way.